Ni wafanyabiashara wa soko la Kingalu lililopo manispaa ya Morogoro, ambapo mapema hivi leo wamegoma kufungua biashara hizi kushinikiza serikali kuwaondoa wafanyabiashara wanaopanga pembezoni mwa barabara. Kutoka hapa katika eneo hili, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi Jacob.
Tunashangaa anakuja mkuu wa wilaya anaruhusu wafanyabiashara wa mama wauza nyanya wauze warudi tena barabarani, wakati soko hili wametumia pesa nyingi, zimetumika pesa nyingi kujengwa soko, na hili soko liweze kupambana ili liweze kufikia malengo na serikali ipate pesa yake. Lakini cha ajabu tunakuja kushangaa mkuu wa wilaya anaruhusu wamama wauza mboga mboga waingie mtaani. Soko jana sisi tumeshinda wateja hakuna, soko limelala.
Kwa hali iliyofikia inaonekana tunazidi kuonewa. Kila kiongozi anakuja na matamshi yake. Leo hii sisi tunapambana na kazi ngumu ya watu watoke mabarabarani, anakuja kiongozi mwingine anasema watoto warudi barabarani, masoko yafungwe. Je, hili jengo kubwa lilojengwa kodi zitalipwa na nani? Tunachokitaka sisi sasa hivi aje mkuu wa mkoa ndani ya soko la Chifu Kingalu, tumueleze matatizo yetu yote, mambo mengine yaendelee. Wafanya biashara wangu watulivu, hakutakuwa na ugomvi. Tunakaa hapa mpaka aje mkuu wa mkoa, atakaa saa 10 usiku tutamsubiri.
Naitwa Jacob Sonyo, mwandishi wa habari wa Millard Ayo Morogoro.
Millard Ayo Morogoro, karibu kupitia
Kubwa zaidi ni hilo tu kwamba wanasema baadhi ya viongozi wa serikali walitoa kauli kwamba wafanyabiashara wanaopanga pembezoni mwa barabara wasisumbuliwe, jambo ambalo wao wanadai kwamba wanakosa wateja, wateja wanaishia barabarani, hawaingii sokoni.
Sio kusumbuliwa, wasipigwe, waelekezwe utaratibu. Unajua ukipiga watu unaleta taharuki, umeelewa?
Ndio.
Si wasisumbuliwe, wasipigwe, waelekezwe wapi wanapopaswa kufanya biashara. Na Mheshimiwa Rais alipokuja kwenye ziara yake, watu wa Morogoro walimuomba kwamba wanatamani ama wanatarajia Morogoro liwe jiji. Sasa sisi kama viongozi tunatamani tuishi na ndoto ya watu wa Morogoro kwa Mheshimiwa Rais, wafanye kazi katika mazingira mazuri, tuwapange vizuri wamachinga, wafanya biashara ndogo ndogo, watu wote, ili baadaye tukija kuomba hilo kitu ambacho tunachodhani kupewa tunaweza kupewa.
Ndio.
Serikali ilishatenga maeneo ya watu kufanya biashara na tunaendelea kutenga hayo maeneo ya watu kufanya biashara. Kwa hiyo haiwezekani watu wakapanga biashara barabarani na wale watu wa sokoni watauza wapi? Kwa hiyo mimi nakuja kuzungumza na hao watu wa soko la Chief Kingalu warudi kufanya biashara zao kama kawaida, na watu wanaofanya biashara ambazo zinafanana nazo warudi kwenye maeneo yao, watu wasipange biashara barabarani. Maelekezo niliyotoa mimi ni kwamba watu wasipigwe, kwa sababu kwa kuna kasumba ya watu kuwapiga mamalishe, kuwachukulia vyakula vyao.
Sawa.
Waelekeze utaratibu, wanatakiwa wafanye biashara wapi. Sasa yawezekana kuna mtu ameleta taharuki kwa jambo ambalo halikuwa hivyo.